Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na rafiki, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia toka mwanzo tulipokuwa tukianza masomo yetu, nafikiri mmebarikiwa na ninayo imani kwamba mtazidi kubarikiwa na Mungu ashukuriwe kwa hilo. Karibu tena. Leo tutakuwa na somo namba 112, kuzaliwa katika sura nyingine kabla ya kuja duniani. Ilikuwaje? Mimi na wewe tunasubiri tuelezwe. Ili tuelezwe, natoa ushauri kwako kwamba uwe pamoja nasi toka tunaanza somo na mpaka tutamaliza. Ni somo namba 112. Mwenyekiti wako ni mimi Joseph Erasto. Atakayetuletea somo hili si mwingine ni Pastor Paul Tula. Kwa wale ambao mmekwisha kutufuatilia kwa muda sasa, tunatoa wito. Matendo ya Mitume 2:38. Matendo ya Mitume 2:38, kunao wito. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Unataka kwenda mbinguni? As well as mimi nataka. Kama unataka kwenda mbinguni, jiunge pamoja nasi. Jiunge na msafara uendao mbinguni. Msafara uendao mbinguni una sifa gani? Wanaoenda mbinguni wamebatizwa katika jina lake Yesu. Kwa hiyo tunatoa wito, njoo ubatizwe upate kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa wale ambao mmeanza kutufuatilia leo, tunatoa ushauri, subscribe ili uweze kuendelea kupata masomo yetu mengine mengi ambayo yatazidi kukujia. Maana daktari anatuambia hizi ni danadana, bado mambo yenyewe hayajaja. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo, tunahitaji kujikabidhi mbele za Mungu. Hapo ulipo utakapokuwa tukiomba, piga magoti pamoja nasi, tujikabidhi mbele za Mungu. Atufunulie kile ambacho anawiwa tukijue, tunawiwa tukijue. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo na kwa ajili ya kujikabidhi mbele za Mungu, tunamkaribisha Pastor Paul Tula atukabidhi mbele za Mungu na kisha atuletee kile ambacho ametuandalia. Pastor, karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Hili somo la kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation nalifundisha kutoka engo tofauti tofauti, ili hata yule ambaye ni mzito wa kuelewa aweze kunielewa kwamba kuja kwa Kristo hapa duniani hakukuwa kwa kukurupuka. Ni mpango uliokuwepo hata kabla ya uumbaji.
Mungu ni wa kanuni,
ambapo Kristo alikuwa ni mjumbe wa agano la milele. Kwa hiyo ilibidi apitie hatua fulani kubadilika na hatimaye kufanana na malaika, baadaye kufanana na binadamu, na hatimaye kuangikwa msalabani akiwa na alama za misumari. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako saa hii ya jioni tukilitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba Baba uwe pamoja nasi siku zote za maisha yetu. Ufungue njia Bwana, ili tukaweze kuyajua mapenzi yako na kuyatenda.
Hasa kafara ya Kristo mwanao kwa ajili ya kutukomboa sisi. Naomba hebu ukaiandike katika mioyo yetu, maana tukijua hii kafara ndipo tutakoma kutenda dhambi na kujihesabu kwamba sisi si kitu kulingana na gharama uliyoilipa. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Somo namba 112 lenye kichwa kinachosema kuzaliwa katika sura nyingine kabla ya kuja duniani, tungesema incarnation.
Naam.
Naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Yohana 1:29 na Ufunuo 13 mstari wa 8.
Anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Hiyo ni Yohana 1:29. Na kipengele cha Ufunuo 13:8 kinasema, mwana-kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Haya. Upembuzi yakinifu. Katika somo lililopita tuliona kwamba Kristo alikuwepo katika umbo ambalo lilifanana na lile la malaika hata kabla ya kuanguka, na kwamba kufanana kwake nao kulikuwa kwa sehemu kunahusu Lusifa kukosea kwa kufikiri kwamba alikuwa sawa na Kristo, na kwamba kufikiri angetakiwa kuwa amehusishwa katika mabaraza yote ya Mungu.
Naam.
Pia tuliona kwamba mfanano wa Kristo kwa malaika kwa wakati huu ilikuwa ni sababu mojawapo ambayo Baba ilibidi afafanue uhusiano wa Kristo kwao na kwa viumbe wote. Tuliona kwamba Baba aliweka heshima maalum juu ya Kristo kwa wakati huu na kwamba alipewa mamlaka kusema kwa ajili ya Baba, au alikuwa msemaji mkuu. Tuligundua kwamba nguvu za Kristo zilikuwa na kikomo wakati alipokuwepo katika umbo hili, lakini pia Kristo bado angetumia uwezo wa uungu katika uumbaji wa dunia na wakazi wake. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 36 aya ya 2. Yaani ndani ya yote hakutakiwa kutumia uwezo wake mwenyewe wa uungu kwa ajili ya utukufu wake binafsi, lakini ili kutimiza mapenzi ya Baba na kuleta utukufu kwake. Mada hii ni ya manufaa sana kwa somo hili na kwa uumbaji wa ulimwengu huu. Kuna mengi sana yamefunuliwa hapa kuliko msomaji wa kawaida au msikilizaji wa kawaida anavyoweza kuona. Hata mwanafunzi mwenye bidii anaweza akakosa jambo muhimu la kauli hii kama hatafikiria ndani ya mazingira ya pambano kuu. Tutagundua kila ambacho hii nukuu hufunua kadri ambavyo hili somo linasonga mbele. Labda baadhi yetu au baadhi yenu tayari mnapata picha katika maana yake. Na masomo yangu jamani, hasa haya masomo ya uungu, wale ambao baada ya kula mana wanakula kama wa Misri huenda hawatayafahamu, lakini wale ambao wameanza kula mana, yani wameacha vyakula vya jamii ya nyama, samaki na dagaa na masukari sukari na masoda, masomo haya watayaelewa, lakini wengine wataona napoteza muda.
Mambo ya sukari.
Tunatakiwa kuwa daima tukifikiria ukweli kwamba mpango wa ukombozi ulitungwa na hata kufanyiwa kazi kabla ya uumbaji wa viumbe wenye akili. Katika moyo hasa wa mpango wa ukombozi ndipo kuna kuzaliwa katika sura nyingine au reincarnation. Kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu kungekuwa muhimu kabisa kwa ajili ya mwanadamu kurejeshwa katika uhusiano sawa pamoja na Mungu, yaani Kwa ajili ya mwanadamu kusamehewa na kwa ajili ya madai ya sheria ya Mungu kutegemezwa kwa haki na kutumika. Kuzaliwa katika sura nyingine kulikuwa muhimu ikiwa Mungu angetaka kuthibitisha mwenyewe kuwa wa haki na mwenye rehema. Lakini hata kabla ya anguko la mwanadamu, kuzaliwa katika sura nyingine kulikuwa muhimu kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya viumbe wake. Mungu alitakiwa kuwa na njia ambazo kwazo angeweza kuwasiliana na kuwasiliana pamoja na viumbe wake wenye uhuru wa utashi walioumbwa, ambao wangeruhusiwa kuwa na uwezekano wa kujitenga kutoka katika upendo wake na kuruhusu wale ambao wangejitenga kutoka kwake kutoteketezwa mara moja. Yaani kusudi la incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine au badiliko la taratibu, ndio maana ya incarnation. Eti ukienda kwenye kamusi unakuta wanasema incarnation maana yake eti umwilisho kwa Kiswahili. Hapana, incarnation ni kubadilika na kuwa katika mfano wa kiumbe kingine unachotaka kukihudumia. Na mimi nimenichukua takribani mwaka mmoja nilikuwa natafuta huu msamiati incarnation kwa Kiswahili ni uwekeje. Kumbuka mimi ni mwanatheolojia na vile vile ni msomaji wa Biblia na roho ya nabii. Kwa hiyo nikafikia hitimisho kwamba incarnation maana yake ni kuzaliwa katika sura nyingine. Unaweza kuzaliwa katika sura ya malaika au sura ya mwanadamu. Yaani ni kubadilika. Kristo alikuwa ni mpatanishi baina ya Mungu na viumbe wake tangu milele, yaani zamani kabla ya anguko. Na mjumbe wa Mungu anatuambia, hebu nisome Review and Herald Aprili 5, 1906 kwa sehemu kadogo.
Anasema tangu milele alikuwa ni mpatanishi wa agano.
Kwa hiyo sio kwamba amekuja hapo baada ya kuanzia pale nani wapi Bethlehem, hapana.
Bethlehem.
Tangu milele alikuwa ni mpatanishi wa nini? Wa agano, kwamba viumbe walioumbwa wenye uhuru wa kuchagua, je, wakianguka
Wa agano. Tunafanyeje?
tunafanyaje? Kwa hiyo Mungu aliweka mipango madhubuti. Nisomee na nukuu nyingine katika Messages to Young People kurasa 254.
Anasema mpangilio wa sayari zisizoonekana pia unahifadhiwa na kazi yake ya upatanishi.
Ehe.
Kumbe upatanishi na kazi kubwa.
Yaani usidhani kwamba go between incarnation ni kwa faida ya nini ya sayari hii tu, kwa malaika na sayari ambazo hazijaanguka.
Naam.
Nisomee na nukuu nyingine hapo.
Hii hapa inatoka kwenye The Desire of Ages ukurasa 758. Tumaini la vizazi vyote kwa Kiswahili wanaita. Anasema ilikuwa ni kwa ajili yao sayari ambazo hazijaanguka na malaika, na hali kadhalika kwa ajili yetu, kwamba kazi kubwa ya ukombozi ilikuwa imekamilishwa. Wao pamoja na sisi hushiriki matunda ya ushindi wa Kristo.
Ehe, wao pamoja na wao ni watu gani?
Na sisi
Yaani malaika pamoja na sayari ambazo.
hazijaanguka.
Ehe. Nisomee na nyingine katika Selected Messages Volume 1 ukurasa 250.
SM Volume 1 ukurasa 250 anasema Kristo aliteuliwa katika ofisi ya mpatanishi tangu uumbaji wa Mungu, kuwekwa tangu milele kuwa mbadala wetu na mdhamini.
Unaona? Kwa hiyo sio huu mpango wa ukombozi sio kukurupuka. Baadhi watakuwa na udhuru pamoja na mimi juu ya mada hii. Watabishi kwamba Yesu alikuwa bado katika umbo la kiroho na kwa hiyo sio katika umbo tofauti kuliko lile alilokuwa nalo wakati alipokuwepo pamoja na Baba kabla ya uumbaji, kutokana na kwamba hata malaika ni viumbe wa kiroho. Lakini ubishi huu huwa ni wa nadharia, hauna matokeo ya kivitendo juu ya mabishano yaliyopo katika mtazamo wa ufunuo wa kibiblia kwamba Yesu alizaliwa kutoka kwa Baba kabla ya uumbaji, kwamba badiliko lilikuwa limeshatokea. Nasikia? Kabla ya uumbaji badiliko lilikuwa limeshatokea.
Tokea.
Na kwa mtazamo wa kauli zinazofunua kwamba ulikuwepo uhusiano tofauti mkubwa baina ya Baba na Mwana baada ya uumbaji wa viumbe wenye akili.
Ubishi huu pia unahesabiwa kuwa wa nadharia kadri ambavyo tunalazimishwa kukiri kwamba malaika, yani viumbe wa kiroho au hapana, walikuwa viumbe walioumbwa wakiwa na sifa za kiasili za mwili, na Kristo bila shaka alikuwa ameshatwaa umbo linalofanana na lile la hawa viumbe walioumbwa. Nasikia jamani?
Naam.
Yaani walipokuja kugundua kwamba wameumbwa, wakakuta anafanana nao.
Nai.
Yaani malaika wanafanana nani?
Na Kristo.
Na Kristo. Kwa hiyo badiliko lilikuwa limeshatokea. Ndio maana kwamba mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya nini?
Ya dunia.
Yaani kabla ya kazi ya uumbaji Mungu alikuwa ameshatoa solution. Kama alivyoonyeshwa, Mungu Baba alihitaji mpatanishi au daraja la kupitia kati yake mwenyewe na usafi wake kabisa na viumbe wake wenye uhuru wa utashi aliyotaka kuwaumba. Yaani Kristo alikuwa nini? Daraja, go between, medium. Yesu alikuwa huyo mpatanishi.
Amina.
Katika jukumu lake kama hilo, ilikuwa ni muhimu kwake kutoa umbo au asili, umbo la viumbe wake aliowaumba. Huku kuzaliwa katika sura nyingine au kuwa katika nalizaliwa kutoka kwa Baba kulihusisha Yesu kujinyima mwenyewe nyingi ya nguvu na sifa za kiasili ambazo alikuwa amezishiriki pamoja na Baba kabla ya tukio hili. Badiliko lenye athari katika asili ya Kristo lilitokea kwa wakati huu. Hivi watu wananielewa kweli? Bwana unanielewa?
Mimi nakupata, na hii haipatikani kwa wale wanaoamini utatu.
Mwana utatu, yani yule ana blanketi jeusi kweli. Yani wana utatu hivyo wataokolewaje?
Ndio maana tunawaita watoke.
Kwa sababu wameondoa ufunguo wa maarifa. Ndio maana tunawaita tokeni Babeli enyi watu wangu.
Tokeni mje huku.
Anasema Kristo alikuwa bado ni wa chimbuko la kimungu, yani hakuumbwa, eh? Tunaita koevu, na bado alikuwa amekabidhiwa na ukuu na mamlaka juu ya viumbe wote walioumbwa.
Naam.
Lakini lilikuwepo badiliko kubwa katika nafsi hai yake kutoka katika ile ambayo alikuwa ameifurahia wakati alipokuwa Mungu safi. Nasikia? Yaani mwanzo kabisa alikuwepo Baba na nani?
Ya mwana.
Na Mwana. Kabla ya tukio la uumbaji wa kitu chochote, ilibidi viumbe nao waumba, yani wanapokuja kugundua kwamba wapo tayari anafanana nao. Baada ya kuwa Mikaeli malaika mkuu, anakuja tena kufanana naye na binadamu. Badiliko hili katika nafsi hai ya kwake lilipelekea kupoteza nyingi ya sifa za kiasili za asili ya uungu ya kwake, yaani kuwa kila mahali ikiwa moja ya hizi. Nisema sifa za kiasili za Mungu ziko ngapi bwana?
Tatu.
Tatu.
Kuwa kila mahali, kujua yote,
Namba mbili. Kuwa na enzi zote, sawa?
kuwa na zote. Naam.
Zote hizo unakuta zilikuwa zinapunguzwa taratibu. Anasema kwamba anasema na kutusaidia sisi kufahamu vema zaidi nini ambacho kinamaanishwa na Kristo kuwa mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Neno kuchinjwa humaanisha kifo. Kuchinjwa pia humaanisha kwamba mtu fulani mwingine alihusika na kifo. Mara nyingi hatuelezi kifo cha kawaida cha mtu katika maneno ya kuwa amechinjwa, lakini tunatumia neno hili wakati tunaeleza kifo cha mtu pindi kinapochochewa na mwingine. Tunaambiwa kwamba Kristo alikuja kutoka kwa Baba. Yesu mwenyewe alisema kuwa alikuwa amekuja au alizaliwa kutoka kwa Baba na kwamba alikuwa ametumwa na Baba. Yohana 8:42 na 17 mstari wa 8. Hii inaonyesha kwamba Baba alikuwa mshirika wa kutenda kazi katika kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, Na hutuwezesha sisi kufahamu vyema zaidi rejeo la Kristo kuwa mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia na cheo chake cha mwana wa Mungu. Pia kuchinjwa linaweza kumaanisha kuwa amepigwa au kuumizwa. Hebu nisomee Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 5.
Naam. Anasema katika Isaya 53:4-5. Anasema,
Ameyachukua.
hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kwa hiyo ni pale msalabani au ilianzia mbali?
Ilianzia mbali.
Wewe unapata picha gani? Ni pale msalabani tu ndiye alipigwa au ilianzia mbali?
Ilianzia mbali hata kwa mujibu wa Ufunuo 13:8.
Ehe. Njia yoyote ile tunayoijua ambayo tunaweza kuchagua ili kueleza neno kuchinja, kwamba katika suala la Kristo ilimaanisha kwamba angekufa kama matokeo, yani kule kuchinjwa, yani anahafifishwa mpaka mwisho kabisa aje afe msalabani, vinginevyo Mungu msingeweza kumuua.
Naam.
Ikiwa mchawi tu anatushinda, ije iwe Mungu.
Mungu wapi?
Je, Kristo alikufa tangu kuwekwa misingi ya dunia? Kama ni hivyo, ni katika upeo gani alikufa? Je, Mungu anaweza kufa? Ni namna gani Kristo alikufa? Yaani, ni namna gani tunaweza kufahamu kwamba Kristo alichinjwa tangu kuwekwa misingi kabla ya kuumbwa kwa dunia? Ningependekeza kuwa sehemu ya kifo hiki ilikuwa kweli na sehemu yake ilikuwa ahadi. Yesu alizaliwa kwa hakika, hakufa mpaka alipokuwa amezaliwa katika sura nyingine kikamilifu kama mwanadamu na akafa msalabani. Umesikia hapo jamani? Kwa hiyo tukio la kufa lisingeweza kukamilika mpaka amekuwa mwanadamu. Lakini asili ya Kristo kabla ya kuzaliwa kwa dhahiri ilikufa. Nasikia?
Naam.
Narudia tena. Lakini asili, unajua asili yake ya roho. Lakini asili ya Kristo kabla ya kuzaliwa kwa dhahiri ilikufa kwa nafsi ya Kristo aliyezaliwa. Hakuwa tena kwa jumla na kwa ukamilifu Mungu katika nafsi ya nafsi hai moja. Ni katika upeo huu ndipo Kristo kama Mungu alikufa au alichinjwa. Kristo kwa uhalisia alikufa kwa tabia, yani tabia ambayo mwanzoni alikuwa ameamuru yeye binafsi wakati alipokuwepo katika asili ya Mungu kamili. Kifo cha ubinafsi cha Kristo kilibeba matokeo yasiyo na kikomo kwa uungu, kwake mwenyewe na kwa ajili yetu sisi. Kwa hakika zaidi ilihusisha gharama kubwa sana kwa Baba na Mwana. Review and Herald, Machi 10, 1891, aya ya 2. Wakati wa Kristo wanalizaliwa kulikuwepo katika uwepo asili mbili kwa nafsi yake. Nasikia jamani?
Naam.
Kristo anabeba nafsi hizi.
Mbili.
Ehe. Narudia tena ili watu wanielewe. Eti Baba na Mwana Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi hai za milele.
Nafsi hai tatu za milele.
Uongo na ufidhuli. Baba nafsi ya kwanza, Mwana anabeba nafsi mbili, ya uungu na ya mwanadamu.
Ya ubinadamu.
Ile ya uungu ndiyo tunayoirejelea kama Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu. Ya ubinadamu ndiyo ile tunayoirejelea kama nini? Mwana wa Adamu, mwana wa mtu ambaye angeweza kuangikwa msalabani na kubaki na alama za misumari.
Misumari. Timotheo wa kwanza 2:5.
Yaani kutujulisha kwamba nimekufa kwa ajili yako, nimeuvua uungu nikuvalishe hilo vazi la nini? La kifalme.
Naam.
Anasema wakati wa Kristo wanalizaliwa kulikuwepo katika uwepo asili mbili kwa nafsi yake, yani katika umbo. Katika tabia Kristo bado alikuwa na sifa zote za kiasili za Mungu. Alikuwa bado kwa kiasi kikubwa Mungu kuhusiana na hili.
Hata kama umbo lake lilikuwa limepitia badiliko. Ni katika badiliko la umbo la Kristo ndipo tunakuta Kristo akidhihirisha asili mbili. Mungu ni roho. Tunajua kwamba Kristo alikuwepo pamoja na Mungu na kama Mungu katika umilele uliopita. Mungu kwa heshima ya kuwa kwake wa milele, kwa hakika hawezi kufa. Nasikia?
Naam.
Kwa hiyo wakati Kristo alipoitoa asili ya roho yake kwa ajili ya ile ya kwake ya asili ya nalizaliwa, yani asili yake ya roho iliendelea kuishi. Kumbuka Mungu hafi. Kristo sasa alikuwepo kama nafsi ambayo ilikuwa na kikomo kwa umbo lake na kama nafsi ambayo ililinda sifa zote za kiasili za Mungu, ikiwa ni pamoja na kuwa kila mahali, kuwa na enzi zote na kujua yote. Katika kweli, Kristo sasa alikuwepo kama nafsi mbili, yaani moja asili yake ya awali ya roho na moja asili yake ya kuzaliwa katika sura nyingine au mwilisho kama mnavyosema. Ninadhani mtu angeweza kusema kuwa Yesu sasa alikuwa na nafsi iliyogawanyika, iliyopasuka, sio katika tabia bali katika asili au umbo. Zilikuwa roho ya Kristo na nafsi yake ya nalizaliwa. Sasa nafsi mbili, naam, watu wawili wa nafsi ile ile, yaani zaidi kama Kristo na Baba walivyokuwa watu wawili wa Mungu yule yule. Nadhani hili ni somo gumu, lakini mtakuja kunielewa baadaye. Baadhi yenu au baadhi yetu huenda mnafikiria kuwa hii kwa kutishia ni kuzidisha kiasi kikubwa kiakili, lakini kama tutakavyoona baadaye, baada ya Kristo kuwa amezaliwa kikamilifu kama mwanadamu, inaweza kuonesha kwa wazi kwamba huu uwepo wa aina mbili na uliotenganishwa wa Kristo kwa hakika ni kweli. Na mara kwa mara nimekuwa nawaletea fungu la nini la Yohana 3:13. Hebu naomba utusomee bwana.
Yohana,
3:13, Injili ya Yohana.
Injili ya Yohana Mtakatifu 3:13 anasema, it is said that, anasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Aliyeko juu, aliye juu mbinguni. Sawa. Hili fungu kama nilivyoeleza kwamba kuna mafungu walioyakatakata na hili walikatapo kipande.
Naam, tuna King James hapa.
King James iko hapa bana, unaweza ukasoma kuthibitisha.
Naam, tusome tuwathibitishie hawa marafiki na ndugu watazamaji.
Yaani mimi nakwambia yako mafungu mengi hawa majesuiti waliyakatakata.
John chapter 3 verse number
13.
13. And no man had ascended up to heaven, but he that come down from heaven.
He that came down.
Yes, came down from heaven, even the Son of Man which is in heaven.
Even mwana wa Mungu aliye mbinguni.
Mbinguni. Wamekata.
Hao majesuiti wakakata haka ili wakupoteze wewe ambaye ufanye nini?
Wamekata. Fuatilia.
Ufuatilie. Yaani ndio maana wanakatapo fungu moja.
Tena yani maneno ya Yesu kabisa, ukiangalia yamepigwa rangi nyekundu.
Sasa yani twende taratibu.
Yamepigwa rangi nyekundu.
Mimi ninachotaka kueleza kwamba kukurupuka kwa watu wanadhani wanajua ukweli, kumbe hawana kitu. Anasema tutaona kwamba uhusiano wa Kristo pamoja na roho yake sio tu inayofanywa kati ya watu wawili, yani baina ya viumbe, ni wa kuhusu maisha. Anasema kiumbe maalum au kuwepo. Webster's New Collegiate Dictionary, G&C, Merian Company Publishers, Springfield, Massachusetts, 1961. Anasema msamiati kuhusu maisha kama ulivyotumika katika kitabu hiki au somo hili hautakiwi kuchanganywa pamoja na dhana ya kisasa ya falsafa ya kuwa dunia ipo tu yenyewe. Dhana mbili hata hazihusiani kwa karibu. Je, Kristo alikuwa mwanadamu wakati alipozaliwa?
Tumeona vyote viwili, Biblia na Roho ya Unabii, vikieleza watu na malaika kama walio sawa katika umbo, yaani wana sifa za kiasili zinazofanana kama nyuso, mikono, miguu, mdomo, macho na kadhalika. Siamini kwamba zidishio lolote dhahiri kabisa kuhitimisha kuwa Kristo angechagua kuzaliwa katika asili ya mwanadamu kwa sababu zifuatazo. Namba 1, watu na malaika hushiriki sifa za kiasili. 2, mwanadamu angekuwa kazi ya kumalizia ya Muumbaji. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 4 aya ya 3. 3, mwanadamu aliumbwa katika sura ya Mungu. Healthful Living ukurasa wa 10 aya ya 2. 4, mpango wa ukombozi hakuwa wazo la ghafla, ulitungwa na kutekelezwa kabla ya uumbaji. Kristo alikuwa ni mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ufunuo 13:8. Kristo alizaliwa kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kusudi la kukomboa viumbe walioumbwa ambao wangehusishwa katika pambano kuu kupitia katika anguko lao dhambini. Inaonekana kikamilifu kwa mantiki kwamba Kristo angetoa umbo la viumbe ambao hatimaye angewakomboa na sifa za kiasili za viumbe ambao angechangamana nao wenyewe milele kupitia kuzaliwa katika sura nyingine. Wakati ambapo Kristo hakuwa mwanadamu kamili au hakuwa amezaliwa katika sura nyingine kikamilifu, wakati huu alikuwa ameanza tendo na kudhihirisha sifa nyingi za kiasili za mwanadamu. Hebu tuangalie dondoo hizi kwa muda kitambo. Tayari tumejenga hoja kwamba watu na malaika wana sifa za kiasili zinazofanana, ingawa malaika ni viumbe wa pekee, yani hawafanani na mwanadamu na wanaishi kama viumbe wa kiroho, bado wana sifa hizi za kiasili. Sio muhimu kueleza tofauti zote kati ya watu na malaika ili tuweze kufahamu kwamba kuna vifanani vya pekee kwa maumbile yao na mwonekano wao pia. Adamu alikuwa ni kiumbe safi na mwenye utukufu wakati alipotoka katika mikono ya Muumbaji. Mwanadamu alikuwa kweli kazi ya kukamilisha ya Muumbaji. Juu ya vitu vyote vilivyoumbwa, Mungu alipanga kwamba mwanadamu kazi ya kukamilisha uumbaji wake angeeleza fikra zake Mungu na kudhihirisha utukufu wake. Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa 265 aya ya 3. Nisomee na hiyo Steps to Christ ukurasa wa 43 aya ya 4.
Naam, anatamani kwamba mwanadamu kazi ya kukamilisha uwezo wake wa uumbaji atafikia maendeleo ya juu zaidi yanayowezekana, kushiriki uhuru wa utukufu wa wana wa Mungu. Step to Christ ukurasa ni 43 ni aya ya 4.
Haya. Nisomee na hiyo Healthful Living ukurasa wa 10 aya ya 2.
Kutoka kwenye Healthful Living ukurasa ni wa 10 aya ya 2 anasema mwanadamu alikuwa ni tendo la kukamilisha uumbaji wa Mungu, aliyeumbwa katika sura ya Mungu na kupangwa kuwa mwenzi wa Mungu. Mwanadamu ni mpenzi sana kwa Mungu kwa sababu alifanyizwa katika sura yake mwenyewe.
Dr. Waterhouse, profesa katika chuo kikuu cha Andrews, alizoea kusema, ili kufahamu hatima ya baadaye lazima tuangalie yaliyopita. Hii ni kweli wakati tunapotafakari uumbaji wa mwanadamu. Ili kufahamu asili ya kweli ya mwanadamu wakati alipoumbwa kutoka katika mikono ya Muumbaji, tunahitaji kubashiri kutoka katika uwepo wa Kristo kabla ya uumbaji. Mwanadamu aliumbwa katika sura ya Mungu, sio njia nyingine tofauti. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 5. Naomba nisome na Mwanzo 1:1-26.
Anasema Hapo mwanzo, hiyo ni Mwanzo 1:1. Kisha 26, Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Ehe. Inatoa mwanga kufikiri kile Mama White anachosema kuhusiana na kauli hii. Hebu isome katika Signs of the Times Januari 9, 1879 aya ya 13.
Naam, kutoka kwenye Signs of the Times anasema hapo mwanzo, anasema baada ya dunia kuumbwa na wanyama juu yake, Baba na Mwana walitekeleza makusudi yao ambayo yalikuwa yamepangwa kabla ya kuanguka kwa Shetani, kumfanya mwanadamu katika sura yao wenyewe.
Baada
Walikuwa wamefanya kazi pamoja katika uumbaji wa dunia na kila kiumbe chenye uhai juu yake. Na sasa Mungu anasema kwa mwana wake, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Inatoka kwenye Signs of the Times Januari 9, 1879, ni aya ya 13.
Nasema zingatia kwamba ni Baba na Mwana ambao wanatekeleza makusudi yao katika kumuumba mwanadamu katika sura yao, na kwamba hii ilipangwa kabla ya anguko la Shetani. Baba sasa anamwambia Kristo, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa mfano wa nani mwanadamu aliumbwa? Ilitakiwa kwa katika mfano wa wote wawili, Baba na Mwana, kwani anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Lakini kauli hii ina manufaa makubwa zaidi kuliko tulivyowahi kuipa katika mapokeo. Kwa dhahiri namna gani mwanadamu angefanana na mfano wa Baba na Mwana? Hebu nisome hako kasehemu ka Patriarchs and Prophets ukurasa wa 45 aya ya 2.
Anasema mwanadamu angetakiwa kubeba sura ya Mungu kwa kulandana kwa nje na pia katika tabia, yani physical appearance na nini na behaviors.
Na tabia vile vile, sio tabia za kutenda dhambi.
Naam.
Ninadhani wengi wetu, nasikia, sisi tunaweza kukubali wazo la Adamu akibeba sura ya Mungu katika tabia, yaani, lakini kwa yakini kabisa Adamu alifanana kama Mungu katika kulandana kwa nje.
Naam.
Wakati Adamu alipotoka katika mikono ya Muumbaji, alibeba katika asili yake kimwili, kiakili na kiroho mfanano kwa muumbaji wake. Mungu alimuumba mwanadamu katika sura yake mwenyewe, Mwanzo 1:27. Na lilikuwa ni kusudi lake kwamba kadri ambavyo mwanadamu angeishi ndivyo ambavyo kwa ukamilifu angedhihirisha sura yake. Kwa ukamilifu zaidi angeakisi utukufu wa muumbaji. Education ukurasa wa 15 aya ya kwanza. Anasema wakiwa wameumbwa kwa mfano na utukufu wa Mungu, Wakorintho wa kwanza 11:7, Adam na Eva walipokea vipaji sio visivyostahili kwa hatima yao ya juu, wakiwa wenye neema na pacha katika umbo, wa kawaida na wazuri katika maumbile, muonekano wao uking'aa kwa rangi ya afya na nuru ya furaha na tumaini. Walibeba katika kulandana kwa nje mfanano wa muumbaji wao. Wala huu mfanano haukudhihirishwa katika asili ya mwili tu. Kila uwezo wa fikra na roho viliakisi utukufu wa muumbaji.
Amina.
Education sura ya 20 aya ya 2. Hii ingekuwaje? Njia tu ambayo hii ingekuwa ni kama Kristo angebeba mfanano huu kabla ya uumbaji na kisha kumfanya mwanadamu katika sura yake. Kutokana kwamba Mungu alikusudia kumuumba mwanadamu kabla ya uumbaji wa viumbe wenye akili, kutokana kwamba mwanadamu angeumbwa tu punde kidogo kuliko Mungu na angekuwa kazi ya kumalizia uumbaji wa Mungu, na kutokana na kwamba mwanadamu alikuwa ndiye kiumbe aliye katika mpango wa ukombozi, inaleta hisia kamilifu kwamba Kristo angetwaa sura ya mwanadamu wakati alipozaliwa kutoka kwa Baba au alipobadilika.
Baba.
Hatuwezi kusahau kwamba ilikuwa ni Kristo ambaye aliumba vitu vyote, kwamba Baba amemweka kuwa mrithi wa yote, na kwamba ilikuwa ni kupitia kwa Kristo ndipo aliufanya ulimwengu. Waebrania 1:2.
Hatuwezi kuepuka ukweli kwamba mwanadamu alitakiwa kuumbwa katika sura ya Mungu na kwamba hii ingehusisha sura ya nalizaliwa Kristo kama muumbaji wao. Anasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye.
Amina.
Wakolosai 1:15 hadi 17. Kristo alikuwa mzaliwa wa kwanza wa uumbaji katika upeo kwamba alizaliwa katika umbo linaloonekana kwa kusudi la kumdhihirisha Mungu asiyeonekana na asiye na kikomo kwa viumbe wake walioumbwa ambao wanaonekana na wana kikomo. Wakati Adamu mwanadamu alipoumbwa, alibeba kimwili mfanano wa muumbaji wake ambaye alikuwa Kristo aliyezaliwa. Nasikia hapo?
Naam.
Kristo aliye na hali kadhalika mfanano wa tabia ya Mungu Baba na Mwana.
Zaliwa.
Mwanadamu alifanana na muumbaji wake. Nasikia?
Naam.
Katika njia nyingi za wazi, na bado mwanadamu aliumbwa punde kidogo kuliko Mungu. Zaburi 8:5. Na hakubeba sifa za kiasi zote za Mungu, kwani hakuwa anajua yote, hakuwa na enzi zote au kuweza kuwa kila mahali. Je, ingekuwa kwamba Kristo aliyezaliwa pia alikosa sifa hizi? Ninaamini kuwa alizikosa. Hii ni tafakari ya pekee ya kuzingatia kabisa. Najua hizi sifa za kiasili zimeenda zinapunguzwa zinapunguzwa. Tutajifunza hata kwa mbinguni. Hii ya enzi zote ilikoma lini? Yaani mpaka akaishi kwa kumtegemea nani? Baba.
Baba.
Tayari tumeona kwamba Kristo alikosa angalau moja ya hizi sifa za Mungu kamili, kuwa kila mahali, hata wakati alipokuwepo katika umbo lake la nalizaliwa kabla ya anguko la Lusifa kutoka katika neema. Lakini ni jinsi gani Kristo pia alikosa sifa kama kujua yote na kuwa na enzi zote, kama yeye alikuwa mmoja ambaye aliumba vitu vyote? Je, Kristo asingehitaji kutumia uwezo wa kujua yote na kuwa na enzi zote ili kukamilisha uumbaji? Kwa ajili ya hili tunahitaji kurudi nyuma na kukumbuka kauli ya Baba kwa jeshi la mbinguni wakati alipoweka msimamo wa kweli wa mwana wake na kuonesha uhusiano ambao yeye, yaani Kristo, alitegemeza viumbe vyote vilivyoumbwa. Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 36 aya ya 2. Katika tangazo la Baba alionyesha kwamba Kristo mwana wa Mungu alikuwa ametekeleza mapenzi ya Baba katika uumbaji wa majeshi yote ya mbinguni, na kwake na hali kadhalika kwa Mungu heshima na utii vilitakiwa. Kitabu kile kile ukurasa wa 36. Lakini Baba alisonga mbele zaidi katika kufunua sehemu na uwezo ambao Kristo bado angetekeleza katika uumbaji wa dunia. Sema Kristo bado angetumia nguvu za uungu katika uumbaji wa dunia na wakazi wake, lakini katika hii yote asingetafuta nguvu au kujiinua kwa ajili yake mwenyewe kinyume na mpango wa Mungu, lakini angeinua utukufu wa Baba na kutekeleza makusudi yake ya ukarimu na upendo. Kitabu kile kile cha Patriarchs and Prophets. Wakati Kristo alipoketi kwenye kiti cha enzi cha Baba yake, ulikuwa ni utukufu wa Baba ambao uliwazunguka wote wawili. Utukufu wake mwenyewe wa Kristo kwa dhahiri haukuwa ukikaa ndani yake mwenyewe, yaani katika umbo la analizaliwa. Vinginevyo kusinge kuwepo na kuchanganyikiwa kwa upande wa malaika juu ya nafsi ya kweli ya Kristo au uhusiano aliokuwa nao kwa viumbe wote walioumbwa. Pia kama utukufu wa Kristo mwenyewe ungekuwa unakaa ndani yake kwa wakati huu, malaika waliokuwa wamefanya dhambi wangekuwa wameteketezwa. Sehemu ya utukufu wake Mwenyewe wa awali ilikuwa ni kuwa na enzi kwake. Kwa hakika alikuwa ameweka kando uwezo huu ili kusudi aweze kukamilisha kuwa nalizaliwa katika umbo ambalo lisingeweza kuwateketeza viumbe wake wenye kikomo. Kristo, nuru ya ulimwengu, alifunika utukufu unaong'aa wa uungu wake na kuja kuishi kama mwanadamu kati ya watu, kusudi waweze bila kuteketezwa kumjua muumbaji wao. Hakuna mtu aliyepata kumwona Mungu wakati wowote isipokuwa tu anavyodhihirishwa kwa njia ya Kristo. Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa 256 aya 2. Wakati Kristo alipotembea kati ya malaika mbinguni na baadaye kati ya wanadamu, vitu muhimu vya uungu wake vilikuwa vimefunikwa. Wakati unapofunika kitu fulani, unakificha au kukisitiri kisionekane. Ni namna gani Kristo alificha sifa za kiasili muhimu za uungu wake ambazo kwa dhahiri zilificha uungu wake wa awali? Ni namna gani alitunza kitu fulani ambacho kilikuwa hasa kiini cha uwepo wake kutoka katika macho na ufahamu wa viumbe wake walioumbwa? Je, hakutumia tu au kuvifunua kwao, akivifanya kutokuwa dhahiri kwa viumbe wake walioumbwa? Hii isingekuwa sababu. Baba mwenyewe kwa wazi alionyesha kuwa Kristo hakuwa mahali popote katika umbo lake la nalizaliwa. Baba alieleza kuwa Kristo alikuwa mmoja tu ambaye angeweza kuingia katika shauri lake na kwamba popote ambapo uwepo wa mwana wake ungekuwa, ilikuwa ni kama uwepo wake mwenyewe. Angalia Spirit of Prophecy Volume 1 kurasa wa 17 aya ya kwanza na ya pili. Hii kwa wazi inaonyesha kwamba Kristo hakuwepo daima au kuwa kila mahali pamoja na Baba, wakati ambapo yeye, yaani Kristo, alikuwa akiashiriana pamoja na malaika. Kama Kristo hakuwepo kila mahali pamoja na Baba, lakini angeingia katika shauri lake kwenda kukutana pamoja naye, basi ni dhihaka kwetu sisi kuhitimisha kwamba Kristo alikuwepo kila mahali pamoja na viumbe wake wote waliobaki. Kwa hakika kama Kristo angekuwepo daima kila mahali pamoja na Lusifa na malaika wake, Lusifa asingekuwa jasiri kiasi hicho. Kristo aliashiriana pamoja nao katika msingi wa moja moja na katika makusanyiko yao, lakini hakuwa daima pamoja nao. Kutokana na kwamba hii ndivyo ilivyo, hatuna sababu ya kudhani au kuhitimisha kwamba Kristo alikuwa tu hatumii au hafunui enzi zake na kujua yote ili kufunika sifa hizi za uungu wake kutoka kwa viumbe wake. Kufunika uungu wake kulihusisha mengi zaidi kuliko tu kuuficha kutoka kwao, na yote hii imeunganishwa pasipo kutenganishwa kwa badiliko ambalo lilitokea katika asili ya Kristo mwanzoni mwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, katika mwanadamu, yaani wakati alipozaliwa kutoka kwa Baba. Badiliko hili katika asili ya Kristo lilipelekea badiliko katika asili ya uungu wenyewe. Baba alifunika utukufu wake, yaani usafi wake kabisa, kwa kutoashiriana na mtu binafsi kwa mtu binafsi pamoja na viumbe walioumbwa. Hata makerubi wafunikao hawakutazama moja kwa moja umbo la Baba, kwani lilikuwa limefunikwa au kufichwa na utukufu unaong'aa. Katika moja ya njozi za awali za Ellen G. White, aliwatazama Baba na Mwana kwenye kiti cha enzi, lakini hakuweza kuona umbo la Baba. Yaani anaeleza, wingu la nuru ya utukufu lilimfunika. Aliambiwa na Kristo kwamba umbo la Baba lisingeweza kuonwa na yeye. Anasema usingeweza kuliona, kwani alisema kama mara moja tu ungeuona utukufu wa umbo lake ungekoma kuishi. Rewritings ukurasa wa 54 aya ya 2. Baba alitumia daraja jingine ambalo kupitia hilo angejifunua mwenyewe na utukufu wake katika hali bubu, yaani katika nafsi ya Kristo aliyezaliwa. Ninaamini kwamba ilikuwa muhimu kwa Kristo kufanya kitu kile kile yeye mwenyewe. Kutokana na kwamba Kristo alikuwa sawa pamoja na Baba katika kila hali kabla ya kuwa nalizaliwa, Kristo angelazimika kufunika utukufu wake mwenyewe ili kuashiriana pamoja na viumbe wake. Kama Kristo angekuwa amekuja katika ujumla wa uungu wake, sisi na malaika, yani sisi na malaika tungekuwa tumeteketezwa. Kristo alifunika uungu wake kwa kutenga sehemu yake kutoka kwake mwenyewe. Wakati Kristo alipotoa umbo la mwanadamu, tungeweza kumtazama, na katika kumtazama tunatazama nafsi ya uungu. Hatuwezi kujaribu kusahau kwamba Kristo hata katika umbo lake la nalizaliwa alikuwa chimbuko la uungu. Kwa hiyo wakati sisi au malaika tunapomtazama, tunautazama uungu, lakini sehemu ya uungu wake hatuwezi kuitazama, ingetuteketeza. Ni namna gani Kristo angefunika hiyo sehemu kutoka kwetu sisi? Kumbuka, asingekuwa anatembea karibu pamoja na hiyo sehemu yake mwenyewe ikikaa ndani yake. Alitakiwa kuitenga hii sehemu yake mwenyewe kutoka katika nafsi yake ya nalizaliwa. Ona mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Naam.
Anaondoa kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya, ili kusudi afikie mpaka level ya nini?
Kingine kujishusha
Ya mwanadamu,
kwa mkombozi.
kuwa mkombozi, na bado ni mwana wa. Kwa nini akibakiza hizo sifa? Hebu niambie, kama sasa hivi dunia mpaka imefikia ushoga, mashoga wangeweza kweli hata kulala usingizi usiku mmoja?
Hapana.
Wanateketea.
Na tuwakumbushe kwamba kuzaliwa katika sura nyingine kwa awali kulikofanyika kabla ya Yesu kuja duniani kulimfanya Yesu afikie kiwango cha kuwa kafara, lakini msalabani anafikia kiwango cha kuwa mkombozi.
Mkombozi. Asema katika kutenda au katika kutenga au kujigawa mwenyewe kwa dhahiri alikuwa nafsi mbili. Nafsi yake yanalizaliwa ambayo tunaijua na kuitazama kama mwana wa Adamu. Sehemu yake mwenyewe ambayo haikuzaliwa pamoja naye ilikuwa kile ambacho tunarejea kama Roho Mtakatifu. Kristo kwa dhahiri aliweka kando sehemu hiyo ya uungu wake ambayo ilijumuisha enzi yake, kuwa kila mahali na kujua yote, na hii sehemu ya uungu wa Kristo ikawa nafsi ya Roho Mtakatifu. Kristo bado angekuwa angali anatumia uungu wake mwenyewe, yaani Roho wake Mtakatifu, katika uumbaji wa dunia na wa mwanadamu, lakini angetumia uungu wake mwenyewe tu katika kuwa chini ya mapenzi ya Baba yake. Hii ndiyo maana tunaonekana kuona nafsi au watu nafsi tatu kazini katika uumbaji wa dunia na mwanadamu. Wakati Baba aliposema kwa mwanawe, na tufanye mtu kwa mfano wetu, ilikuwa ni kazi ya Baba na mwana pekee. Lakini Roho Mtakatifu yuko pale, sehemu ya nafsi ya Kristo, na iko kazini katika kufanyiza dunia na katika kutoa uzima kwa mwanadamu. Unaweza kuangalia hiyo katika Mwanzo 1:2 na 2:7.
Au tuseme kwamba Roho Mtakatifu, yani Roho wa Mungu alikuwa pale, lakini si nafsi iliyokuwa imejitenga ikijitegemea.
Ni asili yao ya ndani. Damu yako nayo utasema imejitenga.
Hapana.
Haya, damu ya Mungu ni
Lakini tunakuja kuipata katika Waebrania 9:10 na ngapi? 13, kwamba 11 hadi 14 kwamba alipoitoa hiyo roho wake wa milele, damu ya uzima wake ambao ni zaidi ya damu za wanyama, ndipo tunapata kwamba anakuwa ni nafsi inayofanya nini?
10,
Inayojitegemea.
inajitegemea nafsi hata ili awahuishe wote watakaofanya ni watakaompokea.
Takao. Naam.
Sababu kwa nini tunaona nafsi mbili tu zikiongelewa kuhusiana na kiti cha enzi cha Mungu, mabaraza ya mbinguni, kazi ya uumbaji na kadhalika, ni kwa sababu Roho Mtakatifu amehesabiwa kwa kujumuishwa katika nafsi ya Yesu Kristo. Dhana ya hesabu ya kujumuisha ni muhimu kwa ajili yetu sisi kufahamu. Inatumika katika Biblia katika mafungu kama Mathayo 12:40 ambapo Kristo anaweza kuwa hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Katika fikra ya Kiebrania, sehemu yote ya siku ilifikiriwa kuwa siku nzima, usiku na mchana. Kwa hiyo wakati Kristo alipokufa siku ya Ijumaa mchana, ilifahamika kwamba hii ingejumuisha jioni na asubuhi pia za siku hiyo.
Hali kadhalika wakati Kristo alipofufuka siku ya Jumapili asubuhi, ilifahamika kwamba alikuwa katika moyo wa nchi kwa siku nzima ya Jumapili, yaani jioni na asubuhi. Kwa hiyo tunaweza kufahamu kwamba Kristo alikuwa hakika katika kaburi kwa siku tatu, mchana na usiku. Kama hatufahamu hesabu ya kujumuisha, tutaleta hitimisho la kimakosa na kufikia kwenye ufahamu wa maandiko ambao sio ukweli. Hii ndiyo maana watu wanachanganywa kuhusiana na siku ambayo Kristo alikufa au kufufuka. Hesabu ya kujumuisha pia imetumika katika kauli juu ya Adamu, Kristo na Lawi. Nisomee hiyo Wakorintho wa kwanza 15:22.
Sema, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa.
Haya, nisomee na Waebrania 7:9 hadi 10.
7:9-10 Waebrania anasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Haya. Matumizi ya hesabu ya kujumuisha kuhusu uhusiano wa Kristo na Roho Mtakatifu itakuwa wazi zaidi wakati tunapofikiria kauli za Biblia na roho ya unabii juu ya Roho Mtakatifu na jukumu lake katika mpango wa ukombozi baadaye katika masomo yetu. Baada ya anguko la mwanadamu, wakati Kristo nalizaliwa alipoahidi kuchukua sehemu ya mwanadamu na kuteseka adhabu ya uasi wa mwanadamu, huku kutengana kwa Kristo katika nafsi kulipanuka. Mwanadamu ni utukufu wa kukamilisha kazi za uumbaji na amekombolewa kwa gharama isiyoweza kupimwa kwa mwana wa Mungu. Hakuna yeyote isipokuwa yeye ndiye angeweza kurejeshwa kwa mwanadamu sura ya kiroho ya Mungu ambayo imepotea kwa njia ya uasi. Signs of the Times, Januari 6, 1887, aya 3. Wakati Kristo kwa dhahiri alipokuwa amezaliwa katika sura nyingine kikamilifu kama mwanadamu kupitia kuzaliwa na Mariamu, yani kutengana kulikuwa kumekamilika. Yani incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine kunakamilika ndani ya nani? Ya tumbo la Maria.
Maria.
Baada ya hapo tayari nasema nini? Ndio mzaliwa wa kwanza, ndio alifufuka. Unasikia? Alifufuka ili afe milele, si ndio? Kufa milele maana yake anakufa na alama za misumari. Anasema kwamba wakati Kristo alipokufa msalabani, kutengana kulifikia mwisho. Kristo nalizaliwa. Kuzaliwa katika sura nyingine, angeishi milele kama mwanadamu. Tutavinjari hili zaidi kwa kina baadaye, somo tutakalo kuja nalo kesho. Yaani pale aliposema imekwisha, akakata roho, incarnation ndio ilikuwa imefanya nini?
Imekamilika.
Yaani tabia maisha yake yenyewe yalikuwa anadhihirisha kwamba alikuwa nani?
Mwanadamu.
Hakutenda dhambi yoyote. Yaani alikuwa anamdhihirisha nani? Baba. Sasa hivi tunahitaji kutazama ni nani huyu Mungu wa Agano la Kale alikuwa kwa dhahiri, kwani hii itatuambia sisi mengi zaidi juu ya ahadi ya Roho na itafunua kwa kiasi kikubwa zaidi juu ya jukumu ambalo Roho wa Kristo hulifanya katika mpango wa ukombozi.
Naam.
Wewe unataka tupe mvua za masika, mvua za masika, wala hata kafara huijui. Sasa hii ahadi ya Roho utawezaje kuipokea wakati yani hujapata hata hiyo shauku?
Hujapata hata kujua namna gani tunapoweza kupokea Roho.
Haya, hebu nisome huo muhtasari hapo, namba moja baada ya nyingine.
Naam. Muhtasari. 1. Kuzaliwa katika sura nyingine kulianza wakati ambapo Kristo nalizaliwa alipotoka kwa Baba kabla ya uumbaji. Kristo kwa kweli alikuwa mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia kama inavyosema Ufunuo 13:8. Kristo asingekuwa ametumwa na Baba mpaka alipokuwa kwanza nalizaliwa kutoka kwa Baba. Mithali 8:22-31, Yohana 8:42, Yohana 17:8 na Wagalatia 4:4. 2. Kuzaliwa katika sura nyingine, Kristo nalizaliwa kutoka kwa uwepo wake wa awali pamoja na Baba kulikuwa muhimu kabisa ili Mungu aweze kutoa na kukamilisha mpango wa wokovu. Yesu alitakiwa kuwa nalizaliwa kutoka kwa Baba kama mpatanishi katika umbo, Ambalo lingeweza kuwepo mbele za wale ambao wangechagua kujitenga kutoka kwa Mungu bila kuwateketeza mara moja. Tatu, wakati Kristo alipokuwa analizaliwa, alikuwa amezaliwa kwa kufanana kabisa kama mwanadamu. Hiyo ni katika umbo la ubinadamu lililotukuzwa, ambalo kwa karibu kabisa lilifanana na lile la malaika. Katika umbo hili alikuwepo kama mkuu wa jeshi la mbinguni, yaani malaika mkuu Mikaeli. Ilikuwa ni kutoka katika hili umbo ndipo alimuumba mwanadamu katika sura yake pamoja na tabia zake kimwili, kiakili na kiroho. Nne, wakati Kristo alipofikia na alizaliwa katika umbo tofauti kuliko alilokuwa nalo wakati alipokuwepo pamoja na Baba kabla ya uumbaji, Kristo ilibidi ajitenge kutoka katika asili yake ya uungu wa awali. Hii kwa dhahiri ilipelekea katika Kristo kuwepo kama nafsi mbili, moja roho na nyingine umbo la nazaliwa, yaani na la mwanadamu. Umbo lake la roho lilibakiza sifa za uungu wake, ikiwa ni pamoja na kuwa kila mahali, kuwa na enzi zote na kujua yote. Umbo lake la nazaliwa bado lingekuwa na uwezo wa kufikia kwa au kuweza kutumia hizi sifa za kiasili za roho, mfano katika uumbaji wa ulimwengu, lakini lisingekuwa nazo zikikaa ndani ya umbo lake la nalizaliwa, yani kuzaliwa katika sura nyingine. Umbo lake la roho, hiyo tano.
Endelea.
Umbo lake la roho na pia umbo lake la nalizaliwa yangekuwa kwa jumla chini ya matakwa ya Baba na yangewekwa wakfu kufanya mapenzi yake. Sita, kwa sababu roho wake na nafsi yake yanalizaliwa kwa dhahiri yote mawili ni ya Kristo, yanahesabiwa kwa kujumuishwa namna hiyo. Hii ndiyo maana Roho Mtakatifu kwa namna ya pekee hatajwi katika mabaraza ya Mungu au kiti cha enzi cha Mungu na kadhalika. Anajumuishwa katika nafsi ya mwana, yaani Yesu Kristo. Saba, kuzaliwa katika sura nyingine, kujitenganisha mwenyewe kutoka katika asili yake ya roho ya uungu lilikuwa ni tendo endelevu. Lote halikutokea mara moja, lakini lilikuwa ni tendo linaloendelea na daima kupanuka. Mwanya baina ya uwepo binafsi wake wa awali pamoja na Baba na uwepo wake kikamilifu wa kuzaliwa katika sura nyingine kama mwana wa Adamu ulikuwa ni ule uliopanuka kwa kipindi cha wakati. 8. Kuzaliwa katika sura nyingine hakukuwa kamili mpaka Kristo alipozaliwa kama mwanadamu hapa duniani.
Ehe.
Na kuzaliwa katika sura nyingine kungeweza kubatilishwa kabla ya mauti ya Kristo msalabani.
Ehe.
Maana yake, kutengana kwa Kristo aliyezaliwa katika sura nyingine na roho yake hakukuwa kamili mpaka alipozaliwa kama mwanadamu, wakati alipoachilia kabisa matumizi yoyote binafsi ya roho wake mwenyewe wa uungu kutimiza utume wake na kuwa mtegemeaji kabisa wa Baba yake kwa ajili ya hekima, nguvu na uwezo. Kujitenga kutoka katika umbo lake la roho wa uungu kulikuwa kunaweza kubatilika kabla ya kufa msalabani. Yaani mpaka wakati huo ndipo angeweza kuichukua. Yaani lakini kama angekuwa amefanya hili, tungekuwa tumepotea. Yesu aliyezaliwa katika sura nyingine sasa asingeweza kuwepo milele kama mwanadamu. Roho wake alitolewa kafara na angeweza kuwa wakala ambaye kupitia huyo tungeweza kuwa washiriki wa asili ya Kristo ya uungu kama ilivyo katika Waebrania 9:11 mpaka 14 na Wagalatia 1 mpaka mstari wa 6.
Tutachunguza hili zaidi kikamilifu katika sura inayofuata. Yaani nataka uendelee kujenga dhana kwamba hivi huyu aliyezaliwa katika sura nyingine alikuwaje?
Naam.
Kristo anabeba nini? Nafsi mbili. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Hiyo ni Ellen G. White anapoongelea juu ya ukweli wa leo. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani Wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Hebu toa wito kwa ajili ya watu wanaohitaji ubatizo.
Naam, tunatoa wito kwa wale ambao wanahitaji ubatizo ukiwa mahala popote ulimwenguni, imadi tu umeweza kutuelewa na unaweza kufahamu kitu gani tunakizungumzia tunapotumia Biblia, msingi wa maandiko matakatifu, msingi wa kanisa na roho ya unabii, tukivithibitisha pia kwa wahusika wenyewe, yaani baadhi ya nukuu zingine ambazo tulikuwa tunazichukua pembeni. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni wito huu kwako ndugu, ni wito huu kwako rafiki, kukuita, kukuhamasisha, kukualika katika umoja pamoja na Kristo. Tunakualika pamoja nasi tukisafiri kuelekea mbinguni. Uungane nasi, uungane na kundi dogo, kundi dogo lenye matumaini, kundi dogo lenye uhakika wa kufika mbinguni, kwani tunao uhakika kwamba siku Kristo anarudi, taa zetu zitakuwa na mafuta ya kutosha. Tunatoa wito kwa wale ambao wamekwisha kujifunza na kuelewa masomo yetu. Na wewe unaweza kuwa umetazama leo lakini umepata kuelewa kitu gani hasa tunakifundisha. Karibu kwa ubatizo. Maji yako tayari, watumishi wako tayari, Mungu anakualika. Kwa nini usiitikie wito? Karibu ubatizwe tupate kuifikiria kilele cha matumaini yetu, yani mbinguni.
Asante. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo hapo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa, namba zake zinapita kwenye skrini. Karibu tena kesho tuendelee kuvinjari katika somo hili la kuzaliwa katika sura nyingine, na ni jinsi gani Kristo alikubali kushuka hatua hizo zote mpaka kufikia kiwango chetu. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza katika huduma yote ambayo tulikuwa tunaiendesha ya neno. Tunaomba neno lako juu ya kafara hii ambayo Kristo alifanya likapate kuhuishwa katika mioyo yetu, tuishi maisha matakatifu. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.